اللهم نور قبرها بنور الإيمان.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور الإسلام.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Wanasayansi watuambia kwamba binadamu lolote analolifanya, kitendo chochote anachokifanya kinaacha mawimbi katika anga. Neno lolote unalolisema linaacha mawimbi katika anga. Kwa hiyo sauti zetu tunazozungumza hazifi, zinabakia katika anga. Binadamu hajafikia namna gani ya kuzikamata na kuzicheza zikasikika tena, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema watakachokikuta siku ya Kiyama sio maandishi, sio maelezo. Wawajadu ma amilu hadiran, watayakuta yale walioyafanya yako mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, na Mola wako mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sababu yoyote ya kukudhulumu wewe. Kwa hiyo lile utakalolifanya hapa duniani ndilo ambalo utalikuta siku ya Kiyama. Na ndiyo maana wale mujrimin, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama watakapoona matendo yao walioyafanya, fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona wale wakosefu, wale waovu wana hofu, wamejawa na hofu kwa sababu ya yale wanayoyaona mbele yao katika matendo maovu walioyatenda hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tukiwa katika msiba wa mama yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie madhambi yake na aifanye nyepesi safari yake na ayafanye mazuri maisha yake katika ulimwengu mwingine wa akhera, ulimwengu wa kaburi. Sisi tulio hai tuwajibika kukumbushana kwa ajili ya kuandaa maisha yetu ya akhera ambayo ndiyo maisha ya kweli. Maisha ya dunia ni mfano tu wa maisha. Wala darul akhiratu lahiya alhayawanu law kanu ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na nyumba ya akhera ndiyo maisha ya kweli lau wangelijua. Lakini maskini hawajui, wameshughulika na maisha ya muda mfupi, mfano wa maisha. Waishi lakini kila siku lazima ule dawa. Waishi lakini una listi, blacklist ya vyakula, hiki usile, hiki usile, hiki usile. Sio maisha. Maisha ya kweli ni maisha ya akhera, na mwenye akili ni yule anayeandaa maisha yake ya akhera. Maisha ya akhera yatategemea namna gani uliishi hapa duniani. Al-Imam Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi alipokuwa akitoka kwenye vita vya Siffin, akakuta sehemu ina makaburi. Al-Imam alayhi salam akayahutubia yale makaburi, akayaambia, amma duru faqad sukkinat, ama